Ndio waache tu.
Mwana alipoteza baba, mwana alipoteza baba.
Ndio sasa sasa mtu.
Watutumie misaada huku. Watu kwenye mafuriko.
Manyumba inatuendea sasa. Unaambia mara pili mara pili hii tena. Sasa hivi tutakuwa wageni ya nani? Eh? Kila siku kila siku sisi tutakuwa tunabomokewa. Eh? Mungu eh. Tuko sasa tunaungaka mumfereki kweli. Tunakuwa sasa wenyewe hatuna hata mzazi letana hatuoni. Wandugu wapenzi, tutakuwa wageni ya nani? Eh? Kila siku kila siku sisi tutakuwa tunabomokewa. Serikali iko natuangalia tu hivyo hivyo, mataksi wanalipisha. Kila yani ba commerça iko hata watu wa kutujali sisi raia. Na hivyo tutakubali, tunataka tufunge tena barabara mpaka tutengeneze mtoni kila siku.
Mlongwe ni Mlongwe au ni nani?
Si mtoni Mlongwe, kila siku Mlongwe anatubeba manyumba.
Eh.
Hivi tena mvua sasa hivi tu inaanza pole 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 pole. Maji inateremka mpaka nyumba tena zilikuwa zinaanza tengenezewa tena nazo zinaenda. Hivi sasa tutakuwa wageni wa nani? Hatutaitika, kila siku tutakuwa tunaandamana. Na kama wafanya angalisho sisi tutakuwa mabandi. Ndio hivi.
Ndio vile tunateseka, tusaidie mashini. Tutakuwa bageni, tutakuwa tunaenda kula wapi? Eh? Tunakuwa tena mumai tena hivi tena leo tunakuwa mumai, mtakuwa mumai.
Naona kutusaidia inashindwa, mizigo kukichwa, manyumba yote tena inabomoka, tukimbilie wapi? Serikali iko wapi nye tatusaidia? Si mtusaidie, mtuokoe maisha na mwenye nakuya.
Watusaidie kabisa, tusaidie.
Unaambie hivi sasa mimi na kwa manyumba wote
Watu wana hivi, watu iko mumai hivi wanakosa watu watalala.
Angalia kanyumba kenye
tutakuwa wageni wa nani?
Watu wanakosa penye watalala.
Tafanya leo maandamano leo.
Hatari. Ongea baba.
Vema, tuna mshangao mkubwa kuona jinsi maji inavyotusumbua. Tunasongwa mara kwa mara tunapotamania kujitahidi kwa hatua ya kujenga manyumba wa kutusaidia, lakini mafuriko inapofika, mvua nyingi inaponyesha, inafikiria mpaka kwa kuharibu zaidi. Hivi nyumbani hapa naona jinsi palivyo, nyumba ambayo tulijitahidi kusimamisha, lakini mambo yote tayari yameharibika, tunashindwa tufanye je? Kwa hiyo tungehitaji msaada, inaweza kuwa jambo la muhimu zaidi kwa wanaokuwa na moyo wa kusaidia wenyewe wajiwezi, wanaweza endelea na kufanya hali kama na hiyo ya kusaidia. Tunahangaika, tunataabishwa vikali mno. Kwa hiyo
Naona hapa mlikuwa mshakuwa kwenye mfumo wa kujenga.
tayari tumekuwa tunaanza jitahidi kwa kuinua jengo, lakini kwa saa kama na hii mambo tena yote yameharibika, tanzilia tena upya.
Ndio hivyo.
Action.
Matafari ambayo tulikuwa tuisha jitahidi yawezekana ingetusaidia kwa kuendelesha marakati ya ujenzi, lakini maji yamefika. Hivi kesho ndo tulikuwa na tendansi ya kusema kwamba tunaweza anzisha hali ya kupandisha matofali kwenye nyumba, lakini yote tena yameharibishwa kupitia maji ambayo tumeyaona kwa siku ya leo. Mambo yote tena yamerudi, yameanza tena upya. Kwa hiyo tungesi watenda mema waendelee na kutenda mema ambayo ule moyo ambao waliopewa na Mungu waendelee kutumikisha kadira jinsi Mungu alivyowajalia. Matofali yote kule kulikuwa matofali mengine hapa yote yameenda na maji.
Na Yesu wangu wewe. Eh,
Toka pale wewe pumbavu. Sasa tunaambie hapa, si unaona jinsi unaona hii makamba hii. Ni fasi tulikuwa tunaanza jenga.
Tulikuwa tunajua kama watatutengenezea mtoni, tuangalie kama tunaweza weka tena tafari kwenye mtu ataweka kichwa. Kila siku wako natufukuza mu masomo. Banatufukuza masomo, twende wapi? Nyumba hii msingi hii inaenda tena, tulikuwa tunataka tia majiwe. Sasa tutaenda wapi? Na kila saki 10 naishia hapa.
Sake 10 naisha ombea. Si nilikuwa nafyatua hapa.
Unaambia
Jambo mzee. Hapa ni kunyumba.
Si ni kwangu hapa.
Uko shanza jenga. Naona kidogo shanza jenga tena mlongo anakuja. Unaweza kusema nini?
Si niko si waone msingi. Muko mnasema sake 10 naisha ombea hapa. Beni mbili hizi za mchanga. Beni mbili zile za maji. Muko mnasema kama
kila siku watu wako natufukuza, seme tutoke mu masomo.
unaona?
Tutatoka mu masomo aye. Mnatufukuza twende wapi?
Tuko tunawaambia muangalie kule mchimbule mulongwe.
Eh? Sasa na prefet wa masomo akisogea kusema natufukuza, anapata shoka.
Mko mna.
Maire de la ville Kikuyu atapata hembe ya musura na
Hata Mungu.
Waambie kweli, waambie mashi, waambie mashi.
hatarudia tena kutufukuza. Kila siku atakuwa anatutesa juu ya nini?
Nitamtia shoka mie, mimi ndio kwa kwanza. Nasikia maoni yangu.
Toka pale bra.
Si ndio? Akapenda onekane na sura ya kaleso.
Huyu akusura ule sio.
Mafuriko baba, mafuriko yanatutesa shie. Tulijenga nyumba na inakia tena bomola. Mafuriko yanatutesa, tujui tukimbilie wapi shie. Tunateseka sana, mtusaidie, tunalomba msaada. Mtusaidie kabisa hivi na manyumba inabomoka sana, mtusaidie baba.
Mafuriko.
Sana pole.
Asante sana ndugu yangu.
Naona umesharoana sana.
Kusema leo ni siku hatari sana. Kiukweli ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu imekuja tena mchana. Ingelikuwa tena usiku hatujui tungelifanyaje. Kwa sababu leo hii tariki 6 tena mwezi wa 9, ni tariki 7 mwezi wa 9 ambao tumeona tena mafuriko imetukujia tena kama na hivi. Tulikuwa tumeshaanza jitahidi kujenga kidogo kidogo. Tumejitahidi kufanya iwezekanavyo ili kuangalia jinsi gani ya kurejelea kwenye makao yetu, ila mpaka hivyo maji tena amekuja ameshabomoa tena, hauwezi amini ndugu yangu.
Sasa itakuwaje? Wanafunzi kweli wataendelea kusoma?
Sasa hii ndio tunayojiuliza sasa, je, tutarudia tena kwenye masomo, kwenye makanisa au barabarani tena? Njo tunaomba serikali itusaidie sana kwa hilo.
Asante.
Gani unaweza taka serikali kufanyia? Kwa sababu mimi kwenye naishi sijui kama kunaenda namna gani, na kwa sasa maji yanaendelea kuongezeka.
Mimi kwenye naishi njoo hapa kwenye wako wanafilme, tunapaona mwenyewe maji yameshabeba tena kila kitu. Kwa hiyo naomba serikali kama serikali iangalie jinsi ya kutuhudumia tena sisi kama wakaaji wake, kwa maana hakuna serikali bila watu.
Tunateseka shie baba. Ndio hivyo. Acha mimi niseme hapa. Niko na
Hata kupiga makofi.
Maisha ya kutembea mumai tena inaanza. Nenda basi.
Mlango fungula pale.
Tangi.
Papa ubasi.
Toka pale. Toka pale. Toka pale baba. Toka pale ushakwambia. Ndio kwambia wewe toka pale.
Maji yanatusumbua sana.
Mm.
Mulongwe tena anapasua njia, anapita njia ingine ya juu, anatushambulia sana mai mchana. Na hivi tuko mumaji sana, tunahangaika, watufanyizie nguvu kwa kututengenezea Mulongwe. Hatujui tutaenda wapi na watoto deja bashakatala ku masomo, kusikale batu. Tutaenda wapi? Kumbe bajikaze, bakuwa bajikaze sana, ile maji nakuya tena na atake. Hivi leo usiku tuka tutalala hapa tuyue, juma iko mingi sana.
Na hivi inatoka mchana, ingekuwa usiku ingekuwa.
Ingekuwa usiku kama hivi tuko kadavere kabisa, kama tushakufa, kama tusharibisha vitu, kama tutishapotea, kama tuko batoto bako. Na njoo hivi baki nazama hapa hivi.
Na mwanzo wa hiyo mafuriko wewe ukuamaka hapa paliponaka.
Hapana, niliamaka ni kwa masomo.
Oh.
Tukatengeneza ndio tukarudia tena inarudia tena. Ni kwa masomo na watoto wote.
Kwa hiyo unaweza ambia serikali yetu ifanye nini?
Serikali jikaze sana itusaidie juu ya kutujengea maji. Ijikaze sana waende kuanzia juu, basi anzie chini. Baende bajenge njoo juu kule baangalie bafanye control kabisa. Hivi banatuua sie raia tunakufa tunaangamia, twende wapi?
Na bao walikuwa shanzia kule chini kuliko kuanzia juu.
Banaanzia chini banaacha juu. Njoo kule chini hivi biko bien. Sasa huku yulu mai ilikosa kwa itaende kaanzia juu sasa juu baitengeneza mubaya. Bajikaze ba mashini zikwe kwa wingi.
Hapa ni kwako.
Hapa ni kwangu na hivi sio kama tabakia siku ngapi juu mai ni atake kabisa.
Pole sana mama. Pole sana.
Matope ko mingi.